Unataka kusema sikupaswa, sikulazimika, sikuwajibika, sikupaswa kubeba huu mzigo, sikupaswa kuongea nao, sikupaswa au kupaswa kuchelewa. Use it this way. After personal pronouns or nouns, baada ya kiwakilishi nafsi au jina, we take a word did, then we add not. After adding not, we take a word have to. So we say I did not have to. Sikupaswa, sikulazimika or sikuwajibika. They did not have to. Hawakupaswa, kulazimika, hawakuwajibika. He did not have to, she did not have to, it did not have to. Hakupaswa, kulazimika au hawakuwajibika. Toja, these are personal pronouns, viwakilishi nafsi. They stand instead of nouns, vinasimama badala ya majina. Kwa unaweza ukaanza na jina au kiwakilishi. John didn't have to tell you the truth. John didn't have to be here today. John hakupaswa kuwa hapa leo, right? Unaweza ukatumia jina au kiwakilishi ili kutengeneza sentensi zako. So tuna contraction ambazo zinatumika sana na native speaker, right? The contractions zenyewe zinatumika, zinafanyika kwa kuondosha word o and then we put the apostrophe. Not, tuna contraction like that and then we say didn't, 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 right? So what do you have to huwa linafanyia reduction, inatamkwa have to, right? I didn't have to, you didn't have to, they didn't have to, she didn't have to, it didn't have to. Ili kukamilika jinsi ya kusema si kupaswa, kulazimika au kuwajibika, kama kawaida huwa tunachukua pale infinitive ili kukamilisha jinsi ya kusema sikupaswa, kulazimika au kuwajibika, right? So I didn't have to come, we didn't have to go, they didn't have to say that, hakupaswa kusema hivyo. So this one is question form.